Au UVV Mavi au CCM ni takataka, ni yani sijui niwaite majina gani manene. Mimi majina yako ndio nao mtanisamee ni ya kila siku mafia kunuka. Leo wanamtukana Nchimbi. Leo wanamkalia kooni Nchimbi, na hiyo yote ni organize kwamba Nchimbi usitoke, komaa huko huko. Yaani komaa hapo hapo. Samia, plani zako za kutaka kumuua Nchimbi, nyi wakina Abduli nyie, plani zenu za kiboya Paul Makonda muache. Plani zenu za kutaka kumuua Nchimbi acheni haraka iwezekanavyo. Ngoja kwanza ninywe. Tena Samia, ukome kama kinembe cha mamako mzazi aliyekutoa kumani. Ni bora angekuflash chooni halafu ukashindwa kuwepo duniani. Tungekuwa na amani sana Tanganyika. Plani mlizonazo juu ya Nchimbi, Samia, nyie wajinga wajinga pembeni pembeni tena huko, acheni mara moja. Abduli, acha hizo plani zako za kiboya, acha mara moja. Mimi si CCM, lakini vitu kama hivyo havitakiwi. Ndugu zanguni, hawa wanajua Nchimbi kakaa pale hawana cha kufanya ile pale, wanataka akae Paul Makonda kama nilivyowaambia, na wanataka Paul Makonda ndio wameshamwandaa wao ndani kwa ndani 2030 awe rais Paul Makonda, sio kwamba ni Mchengerwa ama Msigwa ama Chalamila ama sui nani, wao wamemwandaa ni Paul Makonda. Ndio mbona Paul Makonda sasa kajikausha kipa kama sio yeye. Paul Makonda, plani zako juu ya Nchimbi acha mara moja. Nchimbi hajawahi kuambia kwamba nataka urais wenu, hautaki hata kusikia. Ila anataka mfanye kitu ambacho Watanganyika tunataka. Hakipo ndani ya uwezo wake, lakini kingekuwa kiko ndani ya uwezo wake angekuwa ameshafanya vyote. Sijui katiba, sijui nini, sijui vitu gani, sijui vitu gani, vyote angekuwa ameshafanya. Kwa hiyo ambaye amelishikilia hivyo amekataa hivyo ni Samia Suluhu Hassan na mabwana zake akina Paul Makonda. Na Paul Makonda kama nilivyowaambia, anataka akija kushika urais, yaani wao wenyewe wameshapanga kabisa 2030, hata kama uchaguzi utakuwepo, lakini mipango yao ni hiyo. Paul Makonda ndio awe rais. Na Paul Makonda yeye amepanga kabisa toka tumewabamanza, yote tunawabamanza. Na kati wamejua kabisa tumewabamanza kwa sababu wameua Watanganyika, hawalifikiri hiyo. Anakwambia ni lazima 2030 yuko hapo deep. Cha kwanza ni kusaini chama ni kimoja cha CCM. Cha kwanza ni kufuta vyama vyote, halafu alika chama kimoja cha Mapinduzi. Na Paul Makonda amepanga, yani hiyo nimekuwa nikiongea labda kwa kaunti zangu zilikuwa zikiblokiwa na wa Makenge. Amepanga kukaa madarakani zaidi ya miaka aliyokaa Nyerere. Wewe una miaka mingapi hapo ulipo? Paul Makonda akapanga kukaa kwenye madaraka zaidi ya miaka 26. Amepanga kukaa zaidi ya miaka 26. Sasa una miaka mingapi? Kama una miaka 20 sasa hivi, ina maana 20 sasa hivi mpaka 2030. Na maana utakuwa na ngapi? Nauliza utakuwa na miaka mingapi? Kwa hiyo hapa position aliyokaa Nchimbi ni position nzuri kwa ajili ya Watanganyika. Tusikubali hiyo position itoke. Tusikubali kabisa hiyo position itoke kabisa, yani tusipe muda. Tusipe muda kabisa. Akae hapo hapo. Wangatie huko huko, wangatane huko huko, lakini tabia Paul Makonda ambao mna plani zetu za kufanya nani Nchimbi mwache. Lakini pia Free Polepole, free Lissu, free Mdude, free Soka. Watanganyika tupige makelele hawa watu waweze kuachiwa, otherwise wataendelea kukaa nao miaka yote. Polepole yuko live, Mdude yuko live, Soka yuko live, wako na uhai wao kama kawaida. Lissu yuko live. So tupige kelele hawa watu wawachie, tuongee bila kuchoka. Watanganyika kila siku, tuacheni kiki za kiboya. Mimi siwezi kumkataza mtu asiposti chochote anachotaka kwenye mtandao wake. Anything unachotaka unaweza kupost. Hata mimi siwezi, huwa sipangiwi. Sipangiwi kabisa. Mimi napigania Watanganyika, sipangiwi na mtu hata mmoja kwamba hey, Rachel, no, no, no. Kitu nikiona kwamba vipi sio kizuri, nitakichukua, nitakifanyia kazi, naweza nikaacha. Lakini ishi maisha ya kwako na sio ya kupelekwa. Mtu akwambia jamani, pole imekaa vibaya, unaenda pole imekaa vizuri, mdomo, mdomo, macho, macho. Kuwa na mstari wako ulionyoka. Na ndio maana Samia anapelekeshwa mpaka na watu ambao wanakojoa barabarani vichaa. Hana msimamo wake binafsi, anategemea kupelekeshwa na huku. Nenda huku, nenda huku, panda juu, kiasi kwamba Samia angejisimamia mwenyewe. Samia Suluhu Hassan huenda kwa mtizamo wangu, huenda angeenda vizuri zaidi, hata watu wasingeua wala wasingefanya chochote. Lakini haya mambo ya kusikiliza sikiliza mabasa, wapige auwe, tuende wale kule, tufanye vitu, tufanye hivi, muache, muache, achieni Watanganyika ambao wako kwenye mahandaki. Enge Samia, tunataka katiba kumara mamako, tunataka katiba mpya. Ile katiba sio ya babako mzazi wakati alifutana na mamako mzazi. Ile katiba ni ya Watanganyika, ni ya sisi Watanganyika. Huitaki wewe, sisi tunaitaka. Yaani unaenda kunyongwa moja kwa moja straight away kwa mauaji na utekaji unaofanya kila siku na mabwana zako. Hiyo katiba ya Kibwana mwaka ya miaka 200 iliyopita inakuruhusu wewe uingize mabwana zako na michepuko zako wote serikalini. Na umefanya hivyo. Sasa unaona ile ikija, mabwana zako kina Paul Makonda watakaa kushoto. Au akina Mombo watakaa kushoto. Wakina Mafera watakaa kushoto. Unaona mabebi zangu wote nitakuwa siko nao. Ngoja nikwambie Samia. Katiba mpya tunaitaka. Na free Tundu Lissu, free Polepole, free Mdude, free Soka. Na Watanganyika mlioweka maandaki muwaachilie kumanyoko. Nyoko nyoko wewe. Nyoko. Msigwa funga kundu lako, Msigwa funga kundu lako, Msigwa funga kundu lako. Unasemaje kuhusu Chadema? Unasemaje wewe msenge usiyedinda? Usiyekuwa na aibu mbele wala nyuma? Ati hasa unataka wamchangie babako mzazi ambaye yuko kitandani anakufa, amekufa bila bisumirai. Wewe Msigwa wewe. Eti nashangaa unachangia Chadema, nataka mchangie mamako mzazi akiwa leba ama komanzika. Jamani, tuchange, tuchange, tuchangie tena Chadema. Hakuna kuchangia chama chochote zaidi ya Chadema. Hivyo visumni sumni vyetu tuzidi kuvichanga. Mmeona Msigwa kaja kutoka povu? Ya. Msigwa akatoka povu, sio la nchi. Msigwa wewe kichwa zero brain. Mnashindwa kufanya kazi, mnateka watu na kuua watu, tunaongea vitu vya nonsense. Sikilizeni.
Sasa hivi inasikitisha sana.